Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hiyo si ameni ya Mungu. Hiyo sio ya Mungu, hiyo ni ya chief. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu sana sana. Naomba niimbe kawimbo kadogo tu. Ninaitwa Eric Bahati, raia wa Kongo. Unaweza shangaa kwamba nimetendewa, nina siku 4 hapa Tanzania, lakini nimetendewa jambo ambalo nashindwa kueleza, yani jambo kubwa sana. Umenitoa mbali, umenitoa mbali, umenitoa mbali, acha nikusifu. Umenitoa mbali, umenitoa mbali Yesu, umenitoa mbali, acha nikusifu. Umenitoa mbali, umenitoa mbali Yesu, umenitoa mbali, acha nikusifu. Umenitoa mbali, umenitoa mbali Yesu, umenitoa mbali, acha nikusifu. Neno la leo ni kama ni mimi ndo limekuja kwa ajili yangu. Ilikuwa mwezi wa 5, kwa natoka Kenya na mtumishi wa Mungu anaitwa Emmanuel Mgogo, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kuna kazi tulikuwa nafanya na yeye Kenya kwenye studio yangu, na tukakamatwa nikiwa na yeye, kafungwa, kapelekwa mahakamani, yeye akaachiwa, nikaingia ndani. Kumbe visa yangu ilikuwa imeisha, nikaingia gerezani. Tulipokuwa hapo Central, nilijaribu kumuuliza Mungu ni nini, mbona haya? Nikashindwa kuelewa, lakini kumbe kuna jambo Mungu alikuwa anataka kwangu. Ndugu yangu, sadaka, sadaka. Ambia mwenzako sadaka. Mwambie sadaka. Sadaka ina nguvu. Sadaka ina nguvu. Yaani sijui, Baba Mungu akubariki sana. Yaani Mungu ana shabaha yangu mimi kufika hapa. Huyo ndugu asimame, Daniel, kaka Daniel, naomba usimame kidogo. Ndugu, Mungu akubariki. Wewe umekuwa njia ya miujiza yangu. Mimi kufika hapa leo, huyo ndugu amenifungulia mlango, sababu sikuwa najua hili kanisa. Ni yeye aliniongoza, aliniambia tu, ndugu yangu njoo tutembee practice Jumamosi. Na mimi nikasema twende. Nilipofika hapa, I think niliwaambia waimbaji jana, nikawaambia kuhusu sadaka. Mimi toka niokoke sijawahi toa sadaka. Sijawahi toa sadaka. Nilipokuwa gerezani, nilijaribu kutafuta ni nini yenye nguvu ambayo inaweza kunitoa gerezani, yenye inaweza kumkumbusha Mungu. Mwambie basi Mungu, kumbuka nilifanyaga hivi. Sadaka nilikuwa natoa, nilikuwa kweli ninajua mbele za Mungu nina moyo wa upendo sana. Nilikuwa nasaidia watu wenye wajiwezi sana. Lakini sadaka kanisani sikuwa natoa. Lakini pesa zenye zimeenda gerezani mimi sijawahi zigusa. Tumetoa pesa ili nitolewe huko, mara ikatangazwa nimekufa. Mzazi wangu akatangaziwa huko kwetu, akatangaza kwamba mimi nimefariki kabisa, si huko. Yes. Mungu asante, umeniokoa. Nimetoka gerezani na hili neno limekuja kwangu leo, mara yangu ya kwanza kuingia katika hili kanisa. Kuna mama mmoja katika maandiko, katika Biblia. Huyu mama Chochote alichokuwa nacho kilikuwa kidogo, lakini Yesu akasema huyu ndiye ambaye ametoa zaidi. Kuna mtu alinibariki na nauli ya kurudi, akaniambia, ndugu yangu, chukua hii 20,000 ukienda ikusaidie. Nataka nitoe mbegu mbele za Mungu. Ninatamka hii sadaka, Mungu unajua ndio ambayo niko nayo. Ninatoa mbegu, uyafungue maisha yangu Baba yangu. Ulivyonitoa gerezani Baba, ninatamka kwa ajili ya sadaka hii Baba, ndiyo chochote niko nacho. Ulisema tukujaribu na wewe tuone kwamba hautatufungulia milango. Baba, sadaka hii naiweka mikononi mwako. Neno lako limekuja kwangu leo, ni mimi ulikuwa natafuta, ulikuwa unanitafuta. Sijawahi kutolea sadaka Baba, na hii ndiyo sadaka ya kwanza ninatoa katika hili kanisa. Baba, acha ukafungue milango kwangu. Baba, ninashuka chini na sadaka yangu, naomba ukaibariki, naomba ukaibariki sadaka hii, ikafungue laana zote, laana zote zilizofunga maisha yangu ninazifungua. Ninatamka kwa ajili ya sadaka hii.
Naomba kapu hili la fungu la kumi mara moja, kuna jambo litendeke hapo dakika moja. Usitoe hilo kapu hapo, mwambie asimame.